TGNP Mtandao imeandaa mafunzo ya siku 3 kwa madiwani wanawake wa mkoa wa Dar es Salaam. Lengo hasa likiwa kama ambavyo TGNP imekuwa inafanya kwa muda mrefu kuwajengea wanawake uwezo katika lengo kubwa la kutaka kuongeza nafasi za michango, nafasi zao na michango yao katika vyombo mbalimbali vya maamuzi. Tumewaita hapa ili kuweza kuongeza uwezo wao, hususan uwezo kwa kutambua na kuelewa masuala ya kijinsia, uongozi wa kijinsia, na sisi tukiwa kama wasimamiaji na vinara wa bajeti kwa mrengo wa kijinsia, tuliona ni vyema hawa wa madiwani hususan wanawake wakapata hiyo elimu, tukitambua kwamba hawa ndio wasimamiaji wa rasilimali za halmashauri. Kwa hiyo moja ya lengo ni hilo, lakini pia tumeonelea ni vyema kuwaita ili tuweze kuangalia, kukumbushana tu, tunazifahamu sana, lakini pia wakaenda kushirikishana changamoto ambazo wamekuwa wanakutana nazo. Ni mwaka wa pili sasa baada ya uchaguzi, na wengine ni kwa mara ya kwanza wameingia kwenye hiyo nafasi ya uongozi. Kwa hiyo kubadilishana uzoefu na changamoto wanazokumbana nazo na kwa namna ambavyo wamekuwa wanakabiliana nazo. Ila pia imekuwa ni nafasi muhimu sana kwetu kwa sababu TGNP kama TGNP tumekuwa tunafanya kazi ngazi ya jamii, na huko tumekuwa tunafanya tafiti za jamii. Wanajamii wenyewe wanaibua masuala yao na kuweza kukaa na viongozi kutatua hizo changamoto wanazoziibua kwenye maeneo yao. Kwa hiyo pia hii ni forum ambako tunategemea kuwashirikisha matokeo ya baadhi ya tafiti zetu tulizozifanya na hasa Dar es Salaam pia ambako ni eneo letu la kazi.
Changamoto nazozipata katika utekelezaji wa majukumu yangu hasa kama mwanamke, na mambo mengi wanahodhi wanaume, lakini bado hata nafasi ambayo ungeitumia wewe kama mwanamke kwa nafasi yako ya viti maalum ili kuweza kuwawakilisha wanawake wenzako na wanawake wale kufikisha matatizo yao au malalamiko yako kwa wewe mwanamke mwenzao, tayari wanaume wameenda kuhodhi mamlaka hayo. Kwa hiyo nyinyi wanawake bado kuna utawala kandamizi dhidi ya mwanamke. Hana ile nafasi na upeo mkubwa wa kwamba yeye kama yeye anaweza kasimama katika kata na kusimamia wanawake. Mambo mengi unakuta wanasimamia wanaume. Kwa hiyo unakuta wanawake wako kama wanyonge kama ilivyokuwa zamani, na kujikuta sasa malengo na yaliyokusudiwa na serikali kumpa uongozi mwanamke ili kuweza kutetea wanawake wenzake yamekuwa bado yako chini sana, ni hafifu sana.
Katika warsha hii imeweza kunijenga sana, kwa sababu ninaweza nikirudi katika halmashauri yangu nitajua jinsi gani ya kupanga bajeti yenye mlengo wa kijinsia. Bajeti zetu mara nyingi katika halmashauri zetu haziangalii masuala ya wanawake na watoto. Kwa hiyo sasa hivi nitaweza kujua jinsi gani wanawake wanahitaji fungu kiasi gani katika halmashauri, katika kusimamia shule zetu, wanawake wanahitaji nini, watoto wanahitaji nini. Bajeti hii isilenge tu katika maendeleo ya kata peke yake, ilenge katika maendeleo ya kumuendeleza mwanamke.
Changamoto ambayo naiona mimi kubwa ambayo natarajia nijifunze katika semina hii ni kuhusu watoto. Watoto wanakuwa wanapata misukosuko mikubwa sana kuliko sisi watu wakubwa ambao tuna uhimili wa kuhimili vile vishindo. Wao unakuta wanabakwa, wakishafika katika dawati lile la watoto na jinsia, huduma yao wanayoipata kule ni ndogo kiasi kwamba wale watoto wanakata tamaa na wazazi wanakata tamaa kufuatilia. Hatima yoyote tunakuja kujikuta tuna vizazi ambavyo sio bora. Ni vizazi vipo tu kwa sababu tayari vimeshapata mitihani mikubwa kuanzia chini. Nyumba yoyote ni msingi. Ikija juu ndio inakuwa imara, lakini msingi ukiwa mbovu na nyumba inakuwa mbovu. Sawa sawa na wale watoto jinsi tunavyowajenga. Wanaanza kupata misukosuko mikubwa kabla ya umri wao. Kwa hiyo wanapofika katika umri mkubwa tayari hawajui kile wanachofanya, yani akili zao tayari zimeshapatwa na misukosuko mingi. Kwa kweli hilo huwa linaniuma sana, na nilipopata semina hii nikaona la kwanza nitakalojifunza mimi ni hilo. Kingine ni kuhusu sisi tunavyoshirikishwa wanawake. Tunaambiwa ikifika mwaka 2020 au 25 asilimia itakuwa nusu kwa nusu, lakini kitu hicho tunaona kama ni ndoto. Kwa sababu sisi tulokuwepo tu sasa hivi ambao tumepata nafasi za kuingia, lakini misukosuko tunayoipata ni mikubwa. Kwa sababu unaweza ukajikuta unasimama unachangia mada yoyote, wakatokea wanaume wakakucrash na nini. Sasa ile inatuumiza sisi mioyo yetu. Sababu sisi ni wanawake, tuko pale kwa ajili ya kutetea wanawake wenzetu. Sasa tunapopata misukosuko kama hiyo, tunakuwa tunaumia na unajikuta kama wewe umedhalilishwa. Sasa hiyo ni moja kwa mimi Mtizamo wangu nahisi bado tuko nyuma na hatujafikia hata siku moja kama tunaweza tukafikia, kama wanaume hawataacha hulka hizo. Baadhi ya wanaume hawatoacha hulka hizo za kupenda kuona wanawake ni watu wa mwisho tu, na wao wabadilike, kipindi kimefika.